Maoni ambayo yalitolewa, mojawapo ni kuhakikisha kwamba elimu inasambaa kwa upana. Kwa mojawapo ya jukumu ambalo tutalifanya kwa ukubwa ni pamoja na kutoa elimu, na ndio maana hata leo tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya kukutana na viongozi wa mashirikisho kwanza mbalimbali. Tuna shirikisho la filamu, shirikisho la sanaa za maonyesho, shirikisho la sanaa za ufundi, tuna wachapishaji, lakini wenzetu wa muziki naona wamechelewa kidogo, lakini na wenyewe wana taarifa. Kwa hiyo hawa ndio mashirikisho makubwa ya hapa Tanzania ambapo tunategemea kupitia wao tunaweza kuwafikia wadau wengi au unaweza kusema wasanii wa kada zote kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema, hayo majukumu yamegawanywa, lakini sheria pia imeweka kipengele kinachosema kwamba kama hayo makampuni yatakuwa hayajaanza bado, COSOTA itaendelea kusimamia. Kwa hiyo nawatoa wasiwasi kwamba je, ikitokea tukachelewa kuanzisha itakuwaje? Lakini ni matamanio ya serikali, matamanio ya COSOTA na ni matamanio yangu binafsi kwamba hizi kampuni za wadau zianze haraka ili hayo majukumu yafanywe kwa ukaribu, kwa sababu kwa mfano watu wa muziki wao wana mahitaji yao, wanajua wanavyofanya kazi, ni rahisi wao kusimamia majukumu yao wao kama wao. Watu wa filamu hivyo hivyo, sanaa za maonyesho hivyo hivyo, wachapishaji hivyo hivyo. Kwa kama kukiwa na haya makampuni yakaanzishwa, yakaidhinishwa na serikali kupitia COSOTA na bodi ya COSOTA, maanake ni kwamba kila eneo litaweza kufanyiwa kazi kwa ukaribu na pengine kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wadau wote kuweza kushiriki katika huu mchakato wa kuanzisha hizi kampuni, na tumewashirikisha pia ili nyie muwe kama ndio walimu wa wale wengine.
Nyakwesi Silas Mujaya ni kaimu rais Shirikisho la Filamu Tanzania. Kwanza tunashukuru kwa COSOTA kuweza kutuita kwenye semina hii ya kuweza kutupitisha kwenye uanzishwaji wa CMOs na jinsi ya kuweza kuzianzisha CMOs. Sisi kama viongozi wa juu wa mashirikisho, nadhani kwanza ni muhimu sana kwa sababu kabla ya kuweza kukutana na wadau wetu, kukutana na vyama vyetu, kwanza sisi kama viongozi tunapaswa kufahamu hizi CMOs jinsi zinavyofanya kazi na jinsi ambavyo zitatakiwa kuanzishwa. Lakini bado pia ni muhimu kwetu kama wadau wa tasnia ya filamu, nikiongelea upande wetu wa filamu, kufahamu juu ya uanzishwaji wa CMOs kwa sababu naamini kwamba CMO ikianzishwa na wadau wenyewe inakuwa inaleta tija zaidi, kwa sababu wao ndio watajua nyanja za kuweza kufuatilia hiyo mirabaha, wapi pa kufuatilia, lakini mwisho wa siku watajua na machungu ambao wamepitia, kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu sana kwa upande wa filamu hadi sasa hivi kwa kuto kupokea mirabaha. Nadhani kwetu sisi hii semina ina maana kubwa sana kwa upande wa COSOTA, tuweze kuwashukuru tu kwa hili.
Rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania. Tuko hapa COSOTA kwa ajili ya semina ya namna ya kutekeleza sheria mpya inayogawa majukumu ambayo COSOTA iko nafanya yote kwa pamoja. Kama mnavyojua, COSOTA iko inashughulika na masuala ya kusimamia haki, lakini vile vile na makusanyo. Sasa kwa mujibu wa sheria mpya ambayo inatenganisha taasisi ya hakimiliki lakini vile vile na kampuni za wadau ambazo zitakuwa zinashughulika na makusanyo na kugawa mirabaha. Sasa kwa sababu sheria imeshapita, sasa hivi ni tunaenda kwenye utekelezaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taasisi yetu ya hakimiliki COSOTA imeona umuhimu wa kujenga uwezo kwa viongozi.
Rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania. Kipekee napenda kutoa shukrani sana kwa wizara yetu pendwa ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na COSOTA kwa kukaa na kuliangalia hili la kuwapa wadau, watu wa mashirikisho, vyama kugawa majukumu, COSOTA kugawa majukumu kwa hawa wadau kwa upande wa CMO. Wamefikiria kitu kizuri sana, kwa maana malalamiko mengi sana yalikuwa kati ya wadau, wasanii kuhusu hasa mirabaha. Sasa huenda hili litaweza kusaidia tukishirikiana kwa majukumu kuweza kuyagawa, wakaweza kufanikiwa Kupata wanachama au wadau wetu wakaweza kufanikiwa kupata mirabaha yao vizuri bila malalamiko yoyote.